Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya kuanzilisha jina la Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo nakuja kujibu swali. Swali lenyewe nimeulizwa mara nyingi, sikuwa nalijibu kwa sababu mimi kwangu niliona si swali linalofaa kujibiwa, lakini kwa sababu swali lenyewe linazidi kurejelea kuja mara kwa mara, basi kumenipeleka mimi kulijibu leo. Limekuja katika sura nyingi tofauti, lakini mafuhumu yenyewe ni swali limoja. Mara limekuja kwa wale wapingao, mara nyingine limekuja kwa wafuasi wetu, na kwa mara nyingine limekuja kwa njia kabisa ya bughdhi, ya kejeli. Swali lenyewe linahusu basmala kwenye tilawa. Maana hapa katika mji kulikuwa kuna tangu miaka iliyotangulia ama iliyokuwa mbele mazoea ya anapokaribishwa mtu kusoma Qur'ani anapiga isti'adha, alafu hufuatisha basmala, baadaye ndiyo huja aya au sura atakayosoma. Na tangu juzi tu hapa, kama mwaka mzima au miaka miwili, kumekuja mfumo ya mtu anapokaribishwa kusoma aya ya Qur'ani kwenye kikao chochote kile ya iftitahu, basi anapiga isti'adha, afuatisha moja kwa moja na aya, hakuna cha bismillahi. Na jambo hili likawa laleta utata baina ya hawa wanaoanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim, alafu afuatisha aya. Hawa wakawaona hawa wapili hawafai, kwa sababu hao waanza tu a'udhu billahi minash shaitani rrajim, baadaye akafuatisha aya bila bismillah. Makundi haya mawili yapingana, hili kundi la a'udhu billahi na bismillahi na aya lapinga hili kundi la a'udhu billahi na aya, na hili kundi la a'udhu billahi na aya lapinga hili kundi la a'udhu billahi bismillahi na aya. Na hapa pakazaliwa kundi la tatu, kundi la bismillahi na aya. Na mimi ni mmoja wa hao wanaosoma a'udhu billahi na bismillahi na aya, na mara nyingi huwa naulizwa, na mwisho mwisho hapa kaniuliza mmoja wa hao wapingao, kwa nini ninyi mnaposoma Qur'ani kwenye hafla yoyote mnasoma isti'adha na basmala na aya? Je, mnayo dalili ya basmala kwenye mwanzo wa aya? Kabla sijatoa majibu, nataka kukumbusha jambo fulani. Twaweza mimi na wewe kukhtilafiana kwenye masala. Kule mimi na wewe kukhtilafiana kwenye masala hakutupeleke mimi na wewe kutukanana au kuchukiana. Kule kutukanana kwetu hakututusaidia mimi na wewe kuongozana katika yale yanayotuunganisha, kwa sababu yanayotukutanisha ni mengi kuliko yale tunayokhtilafiana kwayo. Sasa tunapotukanana, basi moja kwa moja yale tunayokhtilafiana ndiyo yanapeleka yale yanayotukutanisha. Na unapoomba dalili ya jambo, fahamu kwamba unafahamu lile unalolizungumza. Unaponiomba dalili ya hadithi au ya aya au ya hikaya kutoka kwa mtume au kwa sahaba kwamba walikuwa wakifungua hadhara zao kwa kusoma Qur'ani kuanzia bismillahi, mimi nitakuomba dalili ya je, alikuwa mtume anafungua hadhara yake yoyote kwa kiraa. Alhamdulillah, mashallah. Ninyi hawa hawa ndo mmekuja, kila kitu bidaa, kila kitu bidaa. Haya, leo haianze nikahi, haianze sherehe yoyote ya Kiislamu ila tutamkaribisha mmoja katika wanawachuoni au vijana wetu waliosoma Qur'ani atusomee baadhi ya Qur'ani, na itategemea akasoma masomo gani. Ikiwa amesoma kwetu ataanza isti'adha na basmala na aya, na ikiwa amesoma kwenu ninyi mnaotupinga ataanza kwa isti'adha na aya. Sasa wewe ukiniuliza hii basmala ameitoa wapi, mimi nitakuuliza kule kusoma Qur'ani kwenye kikao chochote kumetoka wapi? Je, kuna hadithi yoyote Mtume alikuwa akitaka kuzungumza na Waislamu au pakiwa hafla yoyote nikah, Mtume amuita mmoja masahaba, jameni tusomee Qur'ani? Hii hakuna. Sasa wewe ukiomba hadithi ya bismillahi huku, mimi kwanza nitakuomba hadithi ya kile kisomo chenyewe, unayo? Anyway, haijawa jibu la swali. Ama jibu la swali ni hili: kuna namna tatu ya kusoma tunayosoma hapa Goma. Ama kusoma audhu billahi na bismillahi na aya ni namna ya kwanza. Ama kusoma audhu billahi peke yake na aya ni namna ya pili. Ama kusoma bismillahi peke yake na aya ni namna ya tatu. Na mimi nasema anayesoma peke yake bismillahir rahmanir rahim innal insana khuliqa halwa, atakayesoma hivi apatia bidalil man Musa. Na atakayesoma a'udhu billahi minash shaitani rajim innal insana khuliqa halwa apatia. Na huyo atakayesoma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim innal insana khuliqa halwa apatia sana. Huyu aliyeipiga basmala na aya apatia, huyu aliyeipiga isti'adha na aya apatia, na huyu aliyechanga basmala na isti'adha na aya apatia sana, na vyote kwa dalili. Au tunalianzia lile ambalo halina shaka, tunalolikubali na walikubali hao, al-isti'adha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika Qur'ani, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, utakapoisoma Qur'ani basi jikinge kwa Mola wako kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Allah ndo anamwambia mtume. Kwa hiyo yule yeyote ambaye pale anapoisoma Qur'ani anaanza kwa kujiepusha kwa kule kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Ukifanya hivyo unaitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kama alivyotueleza katika Qur'ani. Kwa hiyo yule yeyote ambaye pale anaposoma Qur'ani anapiga isti'adha apatia, kama nilivyosema bidalil, aya ya Qur'ani inampa nafasi, na hili halina shaka. Waislamu wote duniani wafahamu kwamba kwa kusoma Qur'ani mwanzo wake ni lazima kuipiga isti'adha, uanze a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waislamu wote wanakubali hili. Ama huyu wa pili ambaye kwa kusoma Qur'ani aanzia bismillahir rahmanir rahim, Pia apatia bidalil. Allah subhanahu wa ta'ala amweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika Qur'ani. Tena hii ndiyo amri ya kwanza, wahyi wa kwanza uliomfikia mtume, maneno ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kumjia mtume, aya ya kwanza ya Qur'ani kumteremkia mtume. Allah anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye kaumba. Na hapa mufasiruna wa Qur'ani wote wakubaliana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamtaka mtumi asome Qur'ani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu mwenye kusoma Qur'ani akitaka kusoma Qur'ani alafu anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo, Yasin. Huyu mwenye kusoma hivi pia atekeleza amri ya Mwenyezi Mungu inayopatikana katika Qur'ani. Sasa kwa nini tutupeane maneno? Kwa nini tutukanane? Kwa nini tuitane watu wa bid'a? Kwa nini tuombane madalili wakati yote ni aya ya Qur'ani? Na huyu watatu apatia mara mbili kwa sababu anafanya jamu baina amrain, anafanya jamu, anajumuisha amri mbili ya Mwenyezi Mungu, amri ya isti'adha na amri ya basmala, anaweka pamoja, basi akawa na thawabu mbili kuliko yule aliyepiga isti'adha peke yake au aliyepiga basmala peke yake. Na huku kuanzisha qiraa kwa basmala si maneno yangu, yani si tafsiri yangu. Ukachukua kitabu At-Tahrir wa Tanwir cha al-Imamu Ibn Ashur, tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya Imamu Ibn Ashur kwenye aya hii iqra bismi rabbika, asema fihi wujuhun, kwenye neno hili kuna sura tofauti. Awaluha, sura ya kwanza inayozungumziwa hapa, qul bismillah, maana yake ni sema pale wewe unaposoma Qur'ani, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Asema fatakunu alba'u liisti'ana, na hii ba iliyokuja hapa kabla ya neno ismu, jina, inakuwa ni yenye kuleta msaada. Fayajuzu taalluquhu bimahfudhin taqdiruhu, na inakuja hii kuleta msaada wa kuunganisha kile ambacho kimetolewa katika msemwa. Ibtidaun, na ni neno mwanzo. Yani Allah aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, maana alisti'anatu bismillah, wa maana alisti'anati bismillah dhikru ismuhu inda hadhihi alqiraa, ni kwamba Mwenyezi Mungu alimtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ataje jina lake kabla ya yeye kusoma Qur'ani. Huyu ni al-Imamu Ibn Ashur ndo asema maana ya kule Mwenyezi Mungu kusema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa idhkuru ismuhu inda hadhihi alqiraa, taja jina la Mola wako pale unaposoma Qur'ani. Hiyo ndio unaona mtu anaposoma Qur'ani anasema bismillah, kwa jina la Allah, yani idhkur ismahu. Maana ya hii kusema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba, maana yake ni taja jina la Mola wako. Wal maana umira an yabtadi alqiraata bismillah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameamrishwa na Mola wake kwamba aanzishe kusoma Qur'ani kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anaposema bismillahir rahmanir rahim wama umiru illa liya'budu Allah, atekeleza amri mojawapo miongoni mwa amri ambayo Mwenyezi Mungu ampa mtumi, na amri yenyewe ndiyo amri ya kwanza.
Aya ya kwanza ya Qur'ani kumteremkia Mtume ni iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani, we soma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wajaa fi tafsiri Jalalain, na maimamu Jalaluddin Suyuti na mwalimu wake Jalaluddin Mahali wasema katika tafsiri yao, tafsiru Jalalain, iqra yani aujid alqiraa mubtadi'an bismi rabbika alladhi khalaqa. Maana ya kule Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume soma kwa jina la Mola wako ni kwamba kitengeneze kisomo chako ama kipange kisomo chako kwa kutanguliza, mubtadi'an, kwa kutanguliza, mubtadi'an, kwa kuanzia, mubtadi'an, kwa kuweka mwanzo, bismi rabbika alladhi khalaqa, jina la Mola wako ambaye kaumba. Kwa hiyo ukimwona mtu asoma Qur'ani alafu mwanzo wa kusoma apiga ile basmala, basi usimuite mtu wa bid'a. Atekeleza moja ya amri ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, tena amri ya kwanza. Na ukimwona mtu asoma Qur'ani na aipiga tu isti'adha, usimuite mtu wa bid'a, bali atekeleza amri miongoni mwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa mtumi. Na ukimwona mtu kwa kusoma Qur'ani apiga isti'adha na basmala alafu ndio afuatisha sura, basi huyo fahamu anajumuisha amri mbili ya Mwenyezi Mungu na apata thawabu mara mbili. Hivi ndivyo wafasiri wa Qur'ani walivyotizama. Wala si wafasiri wa Qur'ani peke yao, bali hata pia na ulamai wa sharia, fuqahai wa Uislamu pia wamekubali kwamba basmala ipigwe kabla ya kisomo cha Qur'ani. Ukakichukua kitabu At-Tibyanu fi Adabi Hamlati al-Qur'ani cha al-Imamu Nawawi, faqihi mkubwa sana huyu kwa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i. Katika kitabu chake Imamu Nawawi At-Tibyanu fi Adabi Hamlati al-Qur'ani asema kwenye ukurasa wa 100, asema akileta shauri kwa yule mwenye kusoma Qur'ani, al-Imamu Nawawi asema wayambaghi an yuhafidh ala qira'ati bismillahir rahmanir rahim fi awwali kulli sura, na inamfaa yule mwenye kusoma Qur'ani ahifadhi kusoma aya bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa sura zote za Qur'an, si wa baraa, isipokuwa peke yake suratu Tauba, hiyo ndiyo haina basmala. Fa inna akthara alulama qalu innaha aya, kwa kuwa wengi katika wanawachuoni wasema kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya haithu kutibat fil mashaf, kwa sababu inaandikwa katika mashafu. Fa idha qara'aha, na pale msomaji atakaposoma bismillahir rahmanir rahim, kan mutayaqinan qira'at alkhitmat au sura, atakuwa anayakinisha kwamba anataka kusoma Qur'ani nzima au kusoma sura moja. Fa idha akhala bilbasmala, na ikiwa ataitupa bismillahi, ataacha kusoma bismillahi, kana tarikan libadhi alquran, atakuwa ameacha sehemu katika sehemu ya Qur'ani. Yani wewe ukafika tu kwenye kusoma Qur'ani ukasoma bila kuweka bismillahi, Al-Imamu Nawawi asema utakuwa wewe umefananishwa na yule ambaye ameacha kitu kikubwa, sehemu, ameacha sehemu miongoni mwa sehemu ya Qur'an inda al-aktharin. Na hii si kwa Nawawi yeye peke yake, bali kwa wengi katika wanawachuoni. Hii ni pale mtu atakaposoma sura mwanzo wake. Wa amma idha qaraa min athnai sura, ama ikiwa mtu atapewa kusoma kati ya sura, mahala fulani katika sura ya Qur'ani, maana bismillah inaandikwa ni mwanzo wa kila sura, lakini ukipewa wewe kusoma baadhi ya aya zinazopatikana kati ya sura wala si mwanzo wa ile sura, utafanyaje? Hapa ndipo utachukua kitabu An-Nashru fil Qira'ati al-Ashara cha al-Imamu Muhammad ibn Muhammad ibn al-Jazari.
Asema yajuzu fil ibtidai bi awsati suwar mutlaqan sawa baraa albasmalatu wa adamuha, inajuzu kwa yule ambaye atasoma katikati ya sura yoyote isipokuwa Suratu Tauba, ukapewa kusoma aya za Qur'ani, aya zozote za Qur'ani, lakini zisiwe katika Suratu Tauba, inajuzu kwako kusoma Qur'ani, kusoma bismillahi au kuacha ile bismillahi. Likulli min alqurai tahayyuran, kwa kila ambaye atasoma ana khiari yake. Kuna wale wanaona kwamba bismillahi isomewe mwanzo wa sura peke yake, kuna wale wanaona kwamba hata kati ya sura ikiwa ndiyo mwanzo wa kisomo basi ipigwe bismillahi pale. Wa ala ikhtiyari albasmala, na kwa wale waliopendelea kwamba isomewe bismillahi rrahmani rrahim unaposoma Qur'ani iwe mwanzo wa sura au iwe kati ya sura, Jamhuri al-Iraqiyin, ni jumla ya wanawachuoni kutoka Iraq. Na wanawachuoni kutoka Iraq ni al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, pia al-Imamu Shafi'i kani kwa soma Iraqi. Wa ala ikhtiyari adamuha, na wale waliopendelea kwamba bismillahi isisomwe ikiwa ni aya za kati ya sura ndo zinasomewa, Jamhurul Maghariba wa Ahlul Andalus, ni jumla ya wanawachuoni wa magharibi na wanawachuoni wa Andalus. Ikizungumziwa maghariba au magharibi ya Kiarabu ni nchi za Afrika ya Magharibi kama Morocco, Aljazair, Tunsi, Mauritania, daula ya Washanqite ile. Hao ndio waliona yani, na wale wote wafuata madhehebu ya Al-Imamu Maliki. Wale waliona kwamba ikisomewa bismillahir rahmanir rahim basi iwe ni mwanzo wa sura peke yake. Ikiwa ni huku kati ya sura ndo mtu ataka kusoma Qur'ani asipige bismillahir rahmanir rahim. Ni hawa watu wa maghariba, na wengine walioona hivyo ni wanawachuoni wa Andalus, ambayo ni Espanye ya zama za Uislamu. Zama za kale Spain na Portugal zilikuwa ni nchi za Kiislamu zikiitwa Andalus. Kwa hiyo wanawachuoni wa nchi hizo ndio waliona kwamba mtu akipewa kusoma Qur'ani aya isiyo ya mwanzo wa sura, yeye aanze tu aseme audhu billahi minash shaitani rajim yubassarunahu yawadu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani. Sawa. Na wanawachuoni wa Iraqi waliona kwamba akipewa mtu kusoma Qur'ani aya za huku kati aweke audhu billahi na bismillahi na afuatie hiyo aya. Na makundi haya yote matatu tunayo hapa Goma. Kwa hiyo tuache kuchekana, tuache kutukanana, tuache kupingana, tuache kupeana majina wakati sote twapatia na kila mmoja ana dalili manmusa inayokuja katika kitabu na sunna kwa ajili ya isti'adha na basmala na aya. Nisiwi mrefu kuzungumza, ila natoa shauri kwa vijana wetu wale wepesi wa kutukana, wale wepesi wa kukufurishana. Ukiomba dalili ya basmala wapewa dalili ya basmala, lakini mimi nakuombeni ninyi, nipeni dalili. Ni wapi Mtume kabla ya kuanza nikahi amewaita Waislamu au Muislamu yeyote asimame kwanza afanye iftitahu ya Qur'ani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.